Vijana hoye! Vijana hoye! Asanteni, asanteni sana. Tunarudi, tulikuwa huko Nanyuki, nimelala kule mara siku mbili kule kwa mlima. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Amepanda hajapanda? Amepanda hajapanda? Nimefika mlima na kwa madaha na majivuno, na nimekaribishwa vilivyo. Tumekaa, tumeongea na watu huko, tumeongea na vijana na wafanya biashara na viongozi wa siasa na wa kanisa, wote wamekubaliana na mimi juu ya azimio la umoja wa Kenya. Wengine walisema nasema Raila hatakikani hapa mlimani. Mimi niwaambia hawa hawajui kule Kenya imetoka, hawajui tumetoka wapi. Tumepata shida mingi zaidi katika taifa letu. Mimi na Kenneth Matiba na Charles Rubia tulishikwa hovyo hovyo sababu tulikuwa tunataka multi-party, tukaweka tukafungwa. Jaramogi alisema Mzee Kenyatta ndio afunguliwe kwa jela aje akawa kama rais wa kwanza wa taifa la Kenya. Na mimi nilisema Kibaki tosha. Niliposema Kibaki tosha, Moi alisema Raila amekwisha kisiasa. Hakuna Mjaluo anaweza kupiga kura kwa Mkikuyu. Hakuna Mjaluo anaweza kupiga kura kwa Mkikuyu. Mimi nilienda kwa Wajaluo nikamwambia kwamba hakuja kuwa na vita kati ya Kikuyu na Wajaluo. Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Jaramogi alitoa yeye kule Makerere akaleta yeye hapa kama ofisa ya KANU. Sasa wakati tulikuwa nafanya kampeni na Kibaki akapata ajali, akawa na majeraha mbaya. Mimi ndio nilifanya kampeni Kenya mzima kwa Kibaki, mpaka tukapiga picha yeye akiwa kwa wheelchair. Tulipotoka naye huko, tulikuwa tunapeleka yeye Othaya. Tumetoka Nairobi, tumeingia Githurai, kutoka Githurai tumeingia hapo Ruiru, tukaingia hapo Juja, tukapita hapa mpaka pikipiki kavuka mto China, tukaenda Kenol. Kutoka Kenol tukaenda huko Murang'a, kutoka pale tukaenda Sagana, Sagana tukaingia Karatina, alafu tukaingia Mukurweini, mpaka tukaingia Othaya. Kila mahali niliyopita nilikuwa naitwa Mtongoria Jamba. Mimi nilikuwa Mtongoria Jamba. Sasa imekuwaje mimi na Raila ni adui ya watu ya mlima? Sio, ni porojo. Wale ambao walipigania taifa letu walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane ni maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya. Baada ya miaka karibu 60 wale maadui bado wamo. Ugonjwa imejaa, watu wengine wanakufa ovyo ovyo, wengine wanashikwa kwa hospitali sababu ya bili ya hospitali. Hata maiti inashikwa kwa mchwari, hata mpaka ilipe gharama ya matibabu. Aibu kubwa, sio? Aibu kubwa. Tunataka kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, apate matibabu sawa sawa. Tunataka watoto wetu waanzie kwa nursery, primary, sekondari mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa yao, na wakishapata mafunzo sawa sawa wapate ajira, wapate ajira sawa sawa.
Wapate vile vile hata ile inaitwa staging capital, wanaweza kuanzisha nao biashara yao wao wenyewe. Hiyo ndio njia ya kupigana na ufukara katika taifa letu. Tunaweza kutoa watu milioni 20 Kenya hii kwa maskini mpaka tuwapeleke wao kama watajiri. Tunaweza. Tulichora mpango mzuri na Kibaki, ilikuwa inaitwa Vision 2030, ambayo ilikuwa inamaanisha kutoa Kenya kwa ufukara peleka kwa hali ya utajiri ukifika mwaka 2030. Hiyo sasa mpango imewekwa kando kwa store. Nikirudi pale nitarudisha hiyo mpango, na tutaona kama uchumi inaenda kwa njia kasi haraka haraka kabisa. Kazi itapatikana kwa watu wetu, na kazi ya maana, sio kazi ya kusukuma ile kitu, kazi ya maana. Mko tayari? Vijana, mko tayari? Mko tayari? Tutembee pamoja, tutembee pamoja. Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono.